Historia inaonyesha kuwa lugha ya Kiswahili ilitumika katika kuleta ukombozi barani Afrika, hasa wakati Tanzania ilipoteuliwa kuwa makao makuu ya kamati ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika mapema mwaka 1963. Mashujaa wa Frelimo, PAC, ANC, MPLA, Polisario na ZANU-PF walipokea mafunzo yao na msaada wa ukombozi kwa lugha ya Kiswahili wakiwa nchini Tanzania. Kwa mfano, viongozi wa chama cha TANU na ASP walitumia Kiswahili kuwa lugha ya mawasiliano katika harakati za kutafuta uhuru wao. Kiswahili kimeendelea kupaa na kuvuka milima na mabonde, kwani kwa sasa Umoja wa Mataifa umechagua tarehe 7 mwezi Julai kila mwaka kuwa siku ya maadhimisho ya lugha hiyo adhimu hapa duniani. Kiswahili hivi sasa ni miongoni mwa lugha rasmi za Umoja wa Mataifa UN, Umoja wa Afrika AU, Jumuiya ya Uchumi na Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Hii ni fahari kubwa kwa Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Kipindi cha NGARIZA AFRICA leo tunatazama mchango wa lugha ya Kiswahili katika ukombozi wa bara la Afrika na fursa za kimaendeleo katika mataifa hayo. Katika harakati za ukombozi wa Afrika, Kiswahili kilitumika kuwa chombo kikuu cha mawasiliano kwa wananchi na pia katika kuendesha mafunzo ya kijeshi na mikakati mingine kwa wapigania uhuru walioishi Kongwa, Mazimbu, Kihesa Mgagao na Chingwea mkoani Lindi na Dakawa kule Morogoro na kwingineko nchini Tanzania. Ni ushahidi tosha kuwa walitumia vyema lugha ya Kiswahili katika mapambano hayo.
Tunajua kwamba lugha hii ilitumika katika kipindi cha kuleta ukombozi wa Afrika, ambapo ilitumiwa na viongozi wetu wakiwemo Jomo Kenyatta, wakiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wengineo. Kwa hiyo walitumia lugha hii ya Kiswahili kuwaunganisha Waafrika, lakini pia kuleta ukombozi kwa Waafrika, na lugha hii pia ilisaidia kuwaunganisha wananchi kwa pamoja. Na wakati sisi tukiwa shuleni tulikuwa tunaona kulikuwa na nyimbo mbalimbali ambazo tulikuwa tunaimba. Sisi tunajua tuseme labda uhuru ulipatikana tarehe 9 mwezi wa 12 1961. Sisi wengine tulikuwa hatujazaliwa, lakini kwa kutumia lugha hii basi tukawa tunapata mapokeo mbalimbali, tukawa tunajifunza mambo mbalimbali kupitia nyimbo. Kwa mfano mimi nikiwa shule ya msingi nimejifunza wimbo wa tarehe 5 mwezi wa pili kilianzishwa cha mapinduzi, chama cha mapinduzi, cha mapinduzi, na nyimbo nyingine nyingi. Kwa hiyo tunaona huo ni umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika kuleta ukombozi wa Mwafrika.
Lugha ya Kiswahili imepata mafanikio yasiyo na kifani katika zaidi ya miongo 6 iliyopita. Imepaa kwa kasi ya mithili ya moto wa nyika wakao wakati wa usiku, huku kukiwa na upepo utokao mashariki kuelekea magharibi, kwa kuwa kimekuwa kikizungumzwa na kufundishwa katika mabara ya Asia, Afrika, Ulaya, Mashariki ya Kati na kule Amerika na baadhi ya maeneo ya visiwa vya Caribbean.
Ukiangalia kwa sasa ulimwengu na mahali tuliko, kwamba lugha ya Kiswahili imepewa hadhi kubwa na inatambuliwa kimataifa. Na kwa hiyo sasa tunao wajibu wa kuandaa pia wataalamu wetu ili waweze kuogelea katika fursa zilizopo, ikiwa ni pamoja na kuwapatia maarifa, weledi na uwezo wa kuwafundisha wageni ambao wangehitaji kupata lugha ya Kiswahili, lakini pia pengine wangeweza kupata maarifa au lugha ya kuwasiliana wawapo nchini au hata wanapokuwa wanarudi kule makwao. Kwa hiyo vijana wetu tunawaandaa mbali na kuwafundisha shahada ya ualimu, lakini pia tunawafundisha kozi fupi ya Kiswahili ili waweze kuelewa na kuwafundisha wageni wanaokuja hapa nchini.
Mchango wa lugha ya Kiswahili umejidhihirisha kila kona ya dunia, hasa katika uhuru wa kisiasa, pengine kwenye uhuru wa kiuchumi na kimaendeleo. Lugha hiyo ina fursa gani hasa kwa vijana wa karne hii ya sayansi na teknolojia?
Katika miaka ya hivi karibuni tunaangalia ukombozi kama ni fursa ya kumfanya kijana, hasa tukiangalia kwa upande wa chuo chetu cha Mwalimu Nyerere, tumechukulia ukombozi kama fursa ya kumfanya kijana aweze kujitegemea, ajikomboe kifikra, ajikomboe kiuchumi. Kwa hiyo swala la Kiswahili tunalichukulia kwa umakini mkubwa, na kama idara ya lugha ya Kiswahili na fasihi tunahakikisha kwamba vijana wetu wanachukua lugha ya Kiswahili na kuitumia kama fursa ambayo inaweza kuwaongezea kipato, inaweza kuwafungulia dunia, wakakutana na fursa nyingine mbalimbali.
Wakajikomboa na kuweza kujimudu katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia tunaangalia Kiswahili katika nyanja nyingi pia. Tunaangalia Kiswahili kinavyoweza kumuunganisha kijana, kinavyoweza kumfanya ajitambue, atambue tamaduni zake, atambue namna ambavyo anaweza kuwasiliana na watu katika sehemu mbalimbali kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Vile vile pia tunawafundisha fursa nyingine zinazotokana na lugha ya Kiswahili kama vile ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni, lakini pia tunaangalia tunakazia zaidi kwenye masomo ya utafsiri na ukalimani. Tunahakikisha tunawawezesha na kuwapa fursa ya wao kujisimamia katika maisha yao ya kila siku. Lakini vile vile kwa upande mwingine, kama mhadhiri, nimekuwa nikitumia Kiswahili kama fursa kwangu mwenyewe katika kufundisha Kiswahili kwa wageni, na ninaona namna ambavyo Kiswahili kinaendelea kutumika na namna kinavyoendelea kubeba dhana nzima ile ya ukombozi na umoja ambazo muasisi wake alikuwa ni Mwalimu Nyerere. Unakutana na watu wakubwa wenye nafasi zao kutoka nchi mbalimbali, na unaona kabisa wanakuwa na ile kiu ya kujifunza Kiswahili. Mfano, unaweza ukachukua, unakutana na mwanafunzi ambaye ni balozi, ana uwezo wa kuishi Tanzania kwa kutumia Kiingereza, lakini anakuwa na kiu ya kujifunza Kiswahili, na ukimhoji zaidi unakuta kabisa kwamba katika maisha yake, katika kukihusianisha Kiswahili na nafasi yake ambayo imemleta hapa Tanzania, ana wazo nyuma amelibeba kwamba Kiswahili kitamuunganisha na watu wengine. Kwa hiyo kinakuwa ni zaidi ya dhana ya ukombozi, kinatujumuisha, kinaleta umoja ambavyo ndivyo muasisi wetu wa Baba wa Taifa alikuwa akivipigania.
Tunawafundisha wanafunzi wetu katika kozi mbalimbali, mfano kozi ya ukarimani. Kwa hiyo mwanafunzi anapotoka amejua ukarimani, sasa hivi kiuchumi anakuwa amejikomboa vizuri sana, kwa sababu kwa kuwa katika ukarimani tuna kukarimani ni kuitoa lugha nyingine, yani unaitafsiri lugha nyingine kwa njia ya mazungumzo, hapo utakuwa umekarimani. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana wanafunzi wetu wanaposoma hii kozi tu ya ukarimani. Lakini pia kuna kozi ya kutafsiri. Kutafsiri ni kubadilisha lugha katika njia ya maandishi. Wanafunzi wetu wanapata sana fursa nyingi katika njia ya maandishi.
Kiswahili kimeleta mapinduzi makubwa katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia na kinatajwa kuwa kimeongeza kujiamini kwa wazungumzaji wake pamoja na kuleta fursa za kimaendeleo kwa wanawake katika medani za kisiasa na elimu ya juu tofauti na miaka ya nyuma.
Wanawake tunajiamini na tunachangamkia fursa sana. Nikitaka kuangalia tu walimu ambao wanafundisha kwa Kiswahili kwa wageni, kwa haraka haraka wananijia wengi sana ambao ni wanawake na wanasimama katika kukipigania Kiswahili. Tuna viongozi wa taasisi mbalimbali, BAKITA ni wanawake, yupo mwanamke pale anaendelea kupigania Kiswahili na kukitangaza Kiswahili. Kwa hiyo naweza kusema wanawake hawajabaki nyuma.
Tunapata fursa nyingi kutokana na lugha hii ya Kiswahili. Kwa mfano, mimi ni mhadhiri wa anayefundisha lugha ya Kiswahili kwa wanafunzi. Ninaandika vitabu, ninaandika makala, na sasa hivi nimepanda kutoka mhadhiri nikawa mhadhiri mwandamizi ambaye sasa hapo nakuwa natarajia kuwa profesa. Hii ni lugha ya Kiswahili ambayo imenifikisha hapa nilipo. Nimeandika makala mbalimbali, nilionyesha fursa mbalimbali ambazo zimetokana na viongozi wetu kutoka katika Masikidu. Masikidu nikimaanisha kwamba maadhimisho ya Kiswahili duniani. Hii ambayo ni mwanzoni nilitangulia kusema kwamba UNESCO ambayo imeiweka siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 kwa kila mwaka kama maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo katika makala yangu nilionyesha fursa mbalimbali ambazo zimetolewa na viongozi. Nikaanza na Mheshimiwa Rais Mama Samia ambaye alionyesha kwamba kutokana na lugha ya Kiswahili na hivi sasa imepandishwa hadhi na UNESCO, tunaweza kupata wahariri. Tunajua katika uhariri tunajipatia kipato. Kwa hiyo ukiwa mhariri, mimi labda nimeandika vitabu, nimeandika makala, napeleka kwa mhariri. Kwa hiyo mhariri atafanya kazi ya kuhariri na ataingiza kipato. Lakini pamoja na kwamba atapata kipato, anaongeza pia maarifa mbalimbali, kwa sababu unakuwa unasoma vitu mbalimbali ambavyo ni wasomi, wanazuoni wanaandika, na we unaongeza pia maarifa.
Hakika Kiswahili bado kimeendelea kupewa kipaumbele kama ilivyokuwa kwenye malengo asisi wa Tanzania wakiongozwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere na Sheikh Abedi Amani Karume. Tanzania sasa inajivunia katika kuipandisha lugha hiyo katika uga wa diplomasia ya kiuchumi.
Mfano kama sasa hivi Tanzania hapa tuna vituo 13 katika balozi mbalimbali vinafundisha lugha kwa nini? Kwa wageni. Kwa hiyo ni mchango mkubwa, na watu wanaofundisha kule ni madaktari pamoja na wahadhiri wa lugha ya Kiswahili na wapenzi wengine wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ukisema kwamba mchango wa wahadhiri ni waoga wa lugha ya Kiswahili, hapana. Sasa hivi mchango ni mkubwa mno. Sema tu tuseme kwamba Roma hauwezi ukaijenga siku moja. Tunaendelea kukua na mchango wetu unaendelea kufanya kuongezeka. Kwa hiyo watu wengi sana wana Kiswahili wanakichangamkia kwa sasa hivi kwa sababu kilikuwa na fursa nyingi.
Kiswahili kimetoa mchango mkubwa. Mchango mkubwa kwa sababu toka UNESCO, lile shirika la kimataifa la elimu, sayansi na utamaduni duniani, kuitambua lugha ya Kiswahili kama lugha ya kimataifa na kuitengea siku mahususi ya kuiadhimisha, ile ilikuwa ni 2021 kama unakumbuka. Mambo yamekuwa ni makubwa, hamasa pia imekuwa ni kubwa, na unaona sasa vijana tunaowaandaa wanaichangamkia fursa, lakini vile vile unaona hata watu wazima ambao mwanzoni walikuwa wanaona lugha ya Kiswahili kama ni lugha ya hivi hivi, sasa wanachangamka.
Kutokana na mapinduzi makubwa na mahitaji ya dunia kwa kijiji, Rais wa awamu ya sita wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza hatua za kukibidhaisha Kiswahili kwa ajili ya uchumi wa taifa na watu wake. Kwa upande wa wahadhiri wa lugha hiyo, wana yapi hasa?
Kama anavyosema mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba Kiswahili ni zaidi ya lugha. Maana ya Kiswahili ni zaidi ya lugha, imekuwa ikituinua kiuchumi. Ile ni bidhaa, kwamba anaposema tukabidhaishe Kiswahili. Kwa mfano, tumekuwa tukiangalia movie mbalimbali zikifanyika katika vyombo mbalimbali vya habari. Zile movie zinatafsiriwa katika Kiswahili. Kwa hiyo ile imekuwa ni kivutio kwa watazamaji wa tamthilia hizo na movie, ambapo watu wamekuwa sasa wakijifunza zaidi, wanaangalia matendo lakini pia wanaelewa na kile kinachokuwa kinazungumziwa kupitia lugha yetu ya Kiswahili.
Mtazamaji wa NGARIZA AFRICA wa TBC1, tukishirikiana na kituo cha urithi wa ukombozi barani Afrika kuletea kipindi hiki, bado tuko katika kutazama mchango wa lugha ya Kiswahili katika ukombozi wa Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Pengine Waswahili wenyewe wanazungumzaje hasa walumbi washititi wa Kiswahili hawa ambao pia ni wanafunzi wamekuwa wakinolewa katika lugha adhimu ya Kiswahili. Tutakwenda kuzungumza nao hapa katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Waweza wakatueleza kwamba ni namna gani ambavyo Kiswahili kimekuwa kikitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa bara la Afrika. Si ukombozi pekee wa kisiasa, lakini kifikra pamoja na kiuchumi na kiutamaduni. Sasa nisiwe mzungumzaji sana, twende moja kwa moja tukatazame wanafunzi wa chuo kikuu cha kumbukumbu Mwalimu Julius Nyerere wakizungumza namna ambavyo Kiswahili kimekuwa na fursa kwa vijana. Je, kina fursa hakina fursa? Mtazamaji wa NGARIZA AFRICA, twende kwa pamoja ukashuhudie mchango wa vijana. Naam, vijana habari yenu? Tuko pamoja. Kiswahili wanasema kimevuka mipaka kwa sasa. Tukatazame kwa uchache pengine Kiswahili kina fursa hasa kwa vijana. Naam, utasema jina lako?
Asante. Jina langu naitwa Abasi Filibert Gwahie, ni mwanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa mtazamo wangu ni wazi dhahiri shahiri kwamba Chuo cha Kumbukumbu, lugha ya Kiswahili ni fursa, na hii ni kwa sababu zifuatazo. Tumeona kwa sasa hivi watu wamekuwa wakijipatia kipato kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna kazi kadha wa kadha ambazo zinafanyika za lugha ya Kiswahili, ikiwemo katika swala zima la tunaweza tukasema tafsiri au kalimani. Pia katika hizo nyanja mbili watu wamekuwa wakijipatia kipato. Kwa hiyo Kiswahili kwa namna moja ama nyingine ni fursa, na ninaunga mkono na naunga hoja, na nialike wanafunzi wenzangu wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na wengine nje ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kuona kwamba lugha ya Kiswahili kuichukulia kama sehemu ambayo ni fursa kwa namna moja ama nyingine. Asante.
Naam, huo ni mchango wake mmoja kati ya wanafunzi wa chuo hiki cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere. Twende tukatazame mtazamo mwingine. Je, Kiswahili ni fursa? Wakina dada jamani, vipi? Kiswahili ni fursa? Aya, twende kwa dada tukamsikilize hapa, atatuambia anaitwa nani na aweza kutueleza je, ni ipi fursa ya Kiswahili katika kuleta maendeleo kwa Watanzania wa Afrika na pengine wao wenyewe ambao wanasomea lugha hii. Karibu.
Asante, jina langu ni Exavelia Peter Tulinje, Ni mwanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mwaka wa kwanza, somo la Kiswahili pamoja na historia. Ni kweli kwamba lugha ya Kiswahili ina fursa kubwa hasa kwa vijana, lakini pia na kwa nchi wote kwa ujumla. Ninazungumzia kwamba ina fursa, kwa mfano mtu labda tuseme wasanii wanapoimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili wanaweza kujipatia kipato. Kwa mfano tunaweza tukamtumia msanii kama Harmonize, Diamond, Zuchu. Imekuwa kama ni sehemu ya fursa kwao, kwani wanatunga nyimbo zao kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Asante.
Na pengine kwa nini wewe uliamua kwenda kusomea Kiswahili? Masomo wanasema yako mengi ya lugha mbalimbali. Kwa nini uliamua kujikita huko?
Niliamua kujikita kwenye kusomea lugha ya Kiswahili ili niweze kujua zaidi yale ambayo sikuyajua.
Haya, mtazamaji wa NGARIZA AFRICA, namna hiyo ni baadhi ya wanafunzi wakizungumza hapa. Haya, michango ni mingi, pengine mbali na fursa kuna mwingine wote kuzungumzia kwenye upande wa fursa hiyo kabla tujahama kwenda kwenye mada nyingine. Aha, kuna fursa imejitokeza, sawa. Twende tukatazame fursa ya lugha ya Kiswahili hasa kwa upande wa vijana. Utajitambulisha jina lako, karibu. Mtazame kwenye kamera unapozungumza na mtazamaji.
Asante, mimi naitwa Mwalimu Meshaki. Mimi ni mshiriki mzuri sana wa Kiswahili, kwa maana kwamba Kiswahili ni mojawapo ya dhana au lugha ambayo inatumika kama fursa, hasa inapokuwa inatuunganisha vijana wote kitaifa na kimataifa, kuhakikisha kwamba tunawasiliana vizuri, tunaelewana vizuri, lakini pia inaleta mshikamano na ufanyaji kazi wetu mzuri katika taifa. Na kupitia Kiswahili, manake vijana wote tunaletwa pamoja, tunajadili masuala yetu ya kitaifa, ya kimaendeleo, lakini pia ya kisiasa, hivyo kuleta utangamano mkubwa katika taifa, lakini pia kwa wenzetu wote ambao wanatuzunguka. Hivyo Kiswahili kinatumika kama fursa sasa hata mataifa mengine ambayo yanatuzunguka kutuiga, na wao sasa kuhisi ni bora watafute Kiswahili, wajifunze Kiswahili, ili nao huenda ule umoja na mshikamano ukawepo katika mataifa yao.
Shukrani. Huo ni mchango wa mtazamaji wa NGARIZA AFRICA kutoka mmoja kati ya wanafunzi hapa Chuo cha Kumbukumbu Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Tukasikilize pia mchango mwingine kwa mwanafunzi hapa, karibu.
Kwa jina naitwa Neema Mzopola, ni mwanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mwaka wa tatu. Nasoma masomo ya Geography na Kiswahili. Kiswahili kina fursa kwa taifa na kimataifa pia katika nyanja ya elimu. Tutakapotumia Kiswahili katika nyanja ya elimu, tutasababisha wanafunzi kupata elimu kwa ufasaha zaidi pasipo kutumia lugha ya kigeni. Pia katika utalii, Kiswahili kina fursa katika utalii, itatufanya sisi kama Watanzania kuitangaza lugha yetu na kutangaza utamaduni wetu katika kitaifa na kimataifa pia kwa urahisi pasipo kuzuiliwa na lugha ya kigeni. Asante.
Naam, ni moja kati ya mchango. Pengine tukihama hapo, kujiamini. Watu wanasema kwamba bwana, unapozungumza kwenye lugha nyingine za kigeni hizo unakuwa hujiamini. Ni kweli kwamba ukizungumza Kiswahili unajiamini, kinatengeneza kujiamini kwa watu watoa mada, wanafunzi na watu wa makundi mbalimbali. Na nani? Nani anaweza wewe umechangia. Nataka kwa mtu ambaye hajachangia kwanza. Tarudi kwa ambaye amechangia mara ya kwanza. Sawa, mtazamaji wa NGARIZA AFRICA, haya twende tukasikie namna ambavyo lugha ya Kiswahili imekuwa ikijenga kujiamini kwa mtu anapotoa hoja au anapoleta dhana fulani katika jamii. Karibu sana.
Asante. Jina langu Jefferson Yohana Msola, mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Tunapozungumzia kwamba Kiswahili kinajenga ujasiri katika kutoa hoja zako ama kujieleza, hasa kwa Mtanzania lakini na mtu yoyote kutoka nje ya Afrika ambaye ni mahiri katika lugha ya Kiswahili au anafahamu lugha ya Kiswahili, ni kwa sababu hasa kwa wazawa. Kwa mfano, ukiwa mzawa wa lugha ya Kiswahili, mtu kutoka Tanzania bara au visiwani, una uwezo wa kuzungumza kwa kujiamini bila mashaka yoyote, kwa sababu lugha unayozungumza kwanza ndio kitambulisho chako ama utambulisho wako wewe kama Mtanzania, lakini pili ni utambulisho wa Afrika, kwa sababu lugha ya Kiswahili kwa sasa inatambulika kama lugha ya Kiafrika duniani, na ndio maana imepewa siku yake, siku ya Kiswahili duniani, Masikidu. Kwa hiyo ninafurahi sana kuzungumza Kiswahili, ninafurahi sana kuwa Mswahili, lakini hii inaniongezea pia, inanipanulia pia na nini na fursa nyingine mbalimbali katika uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, kwa sasa Baraza la Kiswahili limetuletea kozi nzuri kabisa ya Kiswahili kwa wageni. Ina maana mimi kama mwalimu wa Kiswahili, sawa, naweza kumfundisha Kiswahili, mtu ambaye hana vinasaba vyovyote na lugha ya Kiswahili, lakini pia mimi sina, yani sifahamu lugha yake anayozungumza. Unaona? Kwa hiyo kwa namna hiyo ina maana lugha hii inazidi kunijengea ujasiri kwamba hii ni fursa. Ninapozungumza tu Kiswahili, ninapotumia lugha ya Kiswahili, ninapokuwa kama mwalimu wa Kiswahili, mimi kama mwalimu wa Kiswahili, hii ni fursa. Ninafurahi, yani kupitia Kiswahili ninafurahi kwa kweli. Asante sana.
Shukran sana. Ni michango ikiendelea kutolewa hapa katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatoa mchango mkubwa katika ukombozi, kimetoa mchango na kimeendelea kutoa mchango mkubwa ukombozi wa kifikra, kiuchumi na kisiasa. Twende kwa mshiriki mwingine hapa akatueleze namna ambavyo Kiswahili kimekuwa kikiendelea kujenga kujiamini kwa mtoa mada au kwa mhusika, kwa mzungumzaji, hasa katika ukombozi. Karibu.
Asante sana. Naitwa Boazi Mwakatete, ni mwanafunzi mwaka wa pili chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, lakini pia ni mwenyekiti CHAWAKITA. CHAWAKITA maana yake chama cha Kiswahili cha wahitimu vyuo vya kati na vyuo vikuu Tanzania. Ikiwa mimi ni mwalimu, najivunia sana kuzungumza Kiswahili na Kiswahili kinanipa ujasiri kwa sababu mojawapo ya maendeleo ya kukua kwa Kiswahili na kuenea ni kutokana na lugha zetu za Kibantu. Na sisi kama tunavyojua kutoka bara na visiwani, sisi sote ni Watanzania ambao miundo yetu ya sentensi, miundo yetu ya maneno imetokana na lugha zetu za Kibantu. Kwa hiyo tukiangalia sentensi nyingi ambazo zikiwa zimetumika katika lugha ya Kiswahili ni moja kwa moja inafanana na miungo ya lugha zetu za kimakabila ya sentensi. Kwa hivyo hiyo inanipa mimi ujasiri kwamba nizungumze lugha ya Kiswahili pasipo hata kukosea, kwa sababu miundo ya sentensi ambazo zimekuwa zikizungumziwa katika lugha ya Kiswahili ni sawasawa na ile miundo ambayo tunaizungumza katika lugha zetu za Kibantu. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba maneno mengi sana ya lugha ya Kiswahili yametokana na lugha zetu za asili, ambapo sisi hayo maneno tunaweza kuyatamka kwa ufasaha zaidi pamoja na kuzungumza Kiswahili ambacho kimenyoka, na hali hiyo ambayo inasababisha kimataifa na mataifa mbalimbali duniani kuvutiwa na lafuzi pamoja na kujifunza kuweza kuzungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mimi kama kijana na Mtanzania nafurahi sana sana nikiwa nazungumza lugha ya Kiswahili na najisikia furaha sana. Nashauri hata vijana wenzangu kokote ambako mliko, tuungane kwa pamoja kwa sababu Kiswahili ndio lugha pekee ambayo hivi takriban karibuni Umoja wa Mataifa iliweza kuipa hadhi kama ni lugha nambari moja katika bara la Afrika kimatamshi pamoja na kimiundo zake, tukizungumza kuhusu swala zima la sentensi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hii nafasi ambayo nimeipata. Asante.
Naam, mchango wa baadhi ya wanafunzi hao kwamba Kiswahili kimeweza kuvuka kwenye kukipiga Kihausa na baadhi ya lugha kuingia miongoni mwa lugha nne ambazo zinazungumzwa ulimwenguni, lakini barani Afrika kwa miongoni mwa lugha ambazo zinazungumzwa katika Umoja wa Afrika AU. Sawa. Twende tukazungumze pia, kuna bado katika hoja hiyo kuna mtu wa kuchangia, tuvuke kwenye hoja hiyo tumalizie. Kwa kuongezea. Sawa. Na sasa kwenda kusikiza sauti miongoni mwa sauti ambazo sasa ni adimu zinazungumza hapa. Karibu.
Naitwa Pendaeli Karoli, nasoma mwaka wa pili masomo ya Kiswahili na Geography. Nitaongezea hoja ya ukombozi. Kiswahili pia imeleta ukombozi kwetu sisi. Kwa mfano kama darasani tunajifunza kuhusu nadharia mbalimbali kama nadharia ya ufeministi, nadharia ya ulimbwende. Nadharia ya ufeministi imejikita katika ukombozi wa wanawake, kuwa jasiri, mwanamke kuwa jasiri na kuepukana na mfumo dume.
Haya ni moja kati ya tamaduni pia za Waswahili na tamaduni zao. Sawa. Tukihitimisha pengine katika hili tumalizie hasa kwamba je, mnadhani Kiswahili kwa sasa kina uwezo mkubwa kuweza kuwakomboa vijana wa Kiafrika, hasa vijana wa Tanzania? Wengi mkimaliza shahada zenu, hasa shahada zenu, watoto wenu wakina Junior na Precious wale hamtaki kuwafundisha Kiswahili, wanasemekana kwamba hajui nahau na methali na mlizosoma nyinyi. Hili na ukweli kwa kiasi gani hasa?
Lugha ya Kiswahili inafaa kuenziwa katika nyanja zote, kiuchumi, kijamii na hata kiutamaduni pia. Kwa habari ya Kiswahili kwa watoto, kama mzazi unatakiwa kumfunza mtoto Kiswahili tangu pale anapozaliwa, aijue kwamba ile lugha ni lugha yake mama na isiwe lugha yake ya pili. Akajifunze Kiswahili ipasavyo na sarufi yetu Kama inavyofaa.
Shukrani sana. Pengine katika hilo kuna mchango mwingine mtazamaji wa NGARIZA AFRICA namna hiyo ni wanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam wakichangia mchango katika kuadhimisha wanasema ni kilele cha maadhimisho ya siku ya Kiswahili ulimwenguni Julai 7 kila mwaka Umoja wa Mataifa umetenga kuwa siku ya Kiswahili. Wakati Kiswahili kikiendelea kupewa hadhi kote ulimwenguni, tafiti zinaonyesha kuwa Tanzania ina nafasi kubwa ya kuwa dola kiongozi ya Afrika endapo itaamua kutumia nafasi ya lugha ya Kiswahili kama nyenzo ya ushawishi, kwani ndio uliokuwa msingi na malengo ya sisi wa Tanzania.
Na watu mbalimbali kwa kweli mashuhuri wanakuja kuwafundisha. Kwa ile mijadala yote huendeshwa kwa lugha ya Kiswahili. Tafsiri yake ni nini? Kwa kuendesha kwa Kiswahili, vijana wanaanza kujua kwamba aha, kumbe ukombozi wa taifa hili haukuwa tu ukombozi wa hivi hivi. Ni watu walifanya juhudi, ni watu walipigana. Hata hii kutumia lugha ya Kiswahili, leo tuna makabila zaidi ya 120. Kutumia lugha ya Kiswahili pia kutuunganisha. Leo Mpogoro, Muha, sijui kabila gani huko Muhaya, mtu katoka mbali huko, lakini wote tukikutana tunazungumza kwa lugha moja. Kwa hiyo imetukomboa, imetuweka pamoja, na kwa kweli chuo chetu bado hakijaama katika msingi huo.
Lugha ya Kiswahili itaendelea kuwa nyenzo muhimu katika kuleta mapinduzi makubwa ya kifikra, kiuchumi pamoja na maendeleo endelevu. Naam, mtazamaji wa NGARIZA AFRICA, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hadi hapo tunatamatisha kipindi chetu kutoka hapa katika Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, tukizungumza makubwa zaidi ni kuhusu mchango wa Kiswahili katika ukombozi wa bara la Afrika. Kwa niaba ya Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika kwa kushirikiana na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, hatuna la ziada. Mimi ni Musa Twangilo.